Kuna mama mwingine pale mjane, vile vile nyumba yake imebomolewa. Kuna moja nyumba alikuwa meya wa hapa Kakamega, vile vile wamebomoa usiku yote. Na hiyo yote, hiyo ardhi si ya serikali kuu. Na nimesikia ati amri imetoka kwa ati regional commissioner. I want to say here today, the provincial administration went with the previous constitution. The new constitution has no provision for a provincial administration. There's a nefarious act which they brought in to try to bring the national government down to the counties. Under devolved system of government, the executive authority in the counties rests with the governor, not the so-called regional commissioner or any county commissioner. These are relics of colonialism that we must remove away. And we will go to court to declare this so-called provincial administration unconstitutional. County commissioner has no powers to interfere with the governor. The so-called regional commissioner is completely legal. There are no regions in our governance structure. Regions, the provinces went with the old constitution. We no longer have Western region. We don't have a Western province. We don't have Nyanza province. We don't have Rift Valley province, Coast, Northeastern, Eastern, Nairobi. Those went with the old constitution. There are no provinces. Don't rename them regions and appoint people illegally to try to control and interfere with the lives of our people. The Shetani, Shetani, this is an act of bestiality that has been meted against our people here of Kakamega. It is terrible that this should be happening under the administration of a government which came to power promising the people that it's going to be a pro-people. Hustler, mama mboga, boda boda, jua kali. Ilikuwa ni takataka yote. Niliambia nyinyi hii yote ilikuwa ni propaganda.
Nasikia wengine wanasema ati sisi tunapewa vyeo. Hakuna cheo chochote sisi tunataka, kwa sababu hao ndio walikuja na ajenda ya vyeo. Iye prime cabinet secretary na hao, official opposition leader ni hao, two deputy opposition leaders ni hao. Na sisi tunasema hiyo viti, wakitaka hiyo viti ikuwe hapa katika Kenya, katika structure yetu, mpaka tuende referendum. Hakuna mambo ingine shortcut ya kupitia kwa bunge, kwa sababu hao ndio wanaongoza kule kwa bunge. Wabunge wengi wamenunuliwa huko, wanapiga kura nao. Nyinyi wabunge, hii ripoti itakuja kwenu, na sisi tayari kupitia kwa party leader wetu tumetoa msimamo. Kabla uongee, ni vizuri usome hiyo report, ujue ni hiyo ripoti inasema nini.